Atatusumbua. Kwa sisi kukaa hapa nikasema eti Ikangalombo ni mzuri kuliko ile Mpanzu, wakati ile Mpanzu naona kabisa kuna mechi kacheza na amecheza vizuri. Hawa hapa, hawa kwa akili zao ndio wanaweza kumkataa, kwa sababu hadi leo hawa hawawezi kumpa heshima yake Mukwala. Sasa hivi kuwa bwana Mukwala mzuri bila kumlinganisha na Dube. Wenyewe wanachotaka Mukwala mzuri kuliko Dube. Ukiwauliza sababu, Dube akacheza mechi nyingi. Ala, huyu Mukwala toka msimu unaanza msimu huu hakuna siku kakaa benchi akiwa majeruhi, ina maana alikuwa hachezi kwa makusudi, kwa sababu kocha alikuwa anaona uwezo wake mdogo. Hata tumsaidie nini? Mchezaji ukiona apangu kwenye mechi na ni mzima, uwezo wake ni mdogo, sio kosa letu.
Eli, kukaa benchi kwani ndo uwezo wako unakuwa mdogo?
Uwezo wako mdogo, shehe, hamna mchezaji mzuri anakaa benchi bana, tusidanganyane.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Young Africans anakaa benchi, uwezo wake ni mdogo.
Amezidiwa na wachezaji wanaoanza Yanga Afrika. Ubora wa wachezaji wanaoanza first 11, Chama agusi. Kwani unataka tudanganye?
Kwa hiyo Chama uwezo wake ni mdogo.
Tunachodanganyana ni kuwa mimi si Yanga Afrika, mimi si shabiki wa Yanga, unanijua. Tuna unafiki. Naogopa kusema Chama akiona atajisikia vibaya. Tunasema ukweli, wachezaji wanaoanza, hebu wewe ndo kocha, una Pacome, una Chama, utaanza na Chama? Yaani tunaongea ukweli, kuna muda ukweli uongelewe. Wachezaji wanaoanza first 11 Yanga ni wazuri kuliko Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo ili turahisishe tu tuseme kuwa Chama uwezo wake ni mdogo ndani ya Young Africans.
Sasa unataka tufumbe fumbe? Chama, narudia tena kukwambia, kwa wachezaji wanaoanza first 11 ya Yanga, Chama ni mchezaji mdogo kuliko wachezaji wanaoanza first 11 ya Yanga. Yaani hilo hamna mtu anayebisha. Na hata watu wa Simba wanajua hilo. Chama, sijasema mchezaji ukimtoa Yanga, sehemu yote anaanza. Yoyote, ila tatizo kaja kwenye timu ambayo ina daraja kubwa ya wachezaji.
Kwa hiyo eli hapa tusizunguke mbuyu.
Na hilo sibahatishi. Na hilo sibahatishi. Msimu uliopita tulikuwa tunawaambia tunaweka mdahalo Chama na Pacome nani mzuri? Walikuwa wanabisha, wanakwambia Chama mzuri. Walikuwa wanabisha wanakwambia tulivyomchukua akasema mzee. Na tulivyomchukua Chama tuje tuwaambie, tulichokuwa tunawaambia kuwa Chama sio daraja moja na Pacome, amekuja wenyewe vipi? Ah, tunao wote wenyewe wanaona Chama na Pacome nani aanze? Shia wangu, daraja la Pacome na Chama ni daraja la watu wawili tofauti.
Kwa hiyo eli tunarahisisha tusizunguke mbuyu. Uwezo wa Clatous Chota Chama ni mdogo kuliko wachezaji wanaoanza ndani ya Young Africans.
Liko wazi kaka. Ila nawafaa kuwa naye kwa sababu ni mchezaji mzuri kuliko timu zingine zozote za ligi kuu.
Feruzi anasikitika.
Yaani unajua sifa ya timu bora inatakiwa uwe na wachezaji bora kwenye benchi. Lakini wachezaji bora kwenye benchi hawazidi wachezaji walioko uwanjani. Yaani hilo ndo mashabiki wote tunakataa. Na hata viongozi, hata kiongozi wangu ukimpa mic hawezi kuambia Clatous Chama ana uwezo mdogo kuliko Pacome kwa sababu ya kuweka balance ili usionekane mnafiki. Sasa mimi nakwambia ukweli, wachezaji walioko benchi Yanga wanaanza timu yoyote isipokuwa Yanga yenyewe, kwa sababu walioko ndani first 11 ni wachezaji wazuri kuliko walioko benchi, ila walioko benchi wanaanza timu yote ya ligi kuu, na hilo siwezi kukataa. Ni ukweli shehe wangu. Kwa